Asifiwe. Namletea ujumbe asubuhi ya leo katika kitabu cha Mathayo 21 mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu, alafu tutaangalia ingine 6 hadi hapo 10. Neno la Mungu linasema, Yesu na wanafunzi wake alipokaribia Yerusalemu na kufika Betheli katika mlima wa Mizeituni, walituma wanafunzi wake wawili. Akawaambia, nendeni hadi kijijini kilicho mbele yenu na kumtukuta punda amefungwa na mtoto wake, wafungueni walete kwangu. Kama mtu akiwauliza sababu, wamwambieni Bwana anamuhitaji, naye atawaasha mara. Mstari wa 6. Kwa hivyo wale wanafunzi walikwenda wakafanya kama Yesu alivyoagiza. Akamleta yule punda na mtoto wake, wakamtandika nguo zao juu yao, na Yesu akaketi juu yake. Umati mkubwa wa watu wakatandaza nguo zao barabarani, na watu wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza barabarani. Makundi ya watu waliomtangulia na wale waliofuata wakapaza sauti, sifa kwa mwana wa Daudi, abarikiwe huyo ajaye kwa jina la Bwana, sifa kwa Mungu juu. Yesu alipokuwa anaingia Yerusalemu, mji wote ukajaa ghasia, watu wakawa wanauliza, huyu ni nani? Watu katika ule umati wakasema, huyu ni nabii Yesu kutoka Nazarethi, mji wa Galilaya. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku njema ambaye tunatarajia makubwa ya Mungu. Kama vile mnajua tunasherehekea ibada ya mtende. Ende ingawa leo kanisa nyingi hasijaingia, watu wengi hawayasangilia kama kawaida, lakini Yesu anatangaza, alituma wanafunzi wake waende wakafungue mwanapunda aliyekuwa amefungwa pamoja na mwana wake. Ni siku njema ya kufunguliwa. Wewe ambaye umefungwa, haijalishi umefungwa na kitu za aina gani, Bwana ako na ujumbe juu yako siku ya leo, anaenda kukufungua. Kuna maisha mengi ambayo unaishi maisha ambayo ya kufungwa. Ende ingawa familia yako imefungwa na pombe, imefungwa na uzao, imefungwa na mambo mengi, lakini Mungu aishie milele anatangaza, alituma wanafunzi wake waende wakafungue. Na walipomfungua aliasiliwa. Na maswali walioulizwa ni nani ameamuru ufungue huyo punda? Yesu alisema mwenyewe, mwambie ni Bwana amesema wafunguliwe. Natangaza siku ya leo, kuna wengi wanaenda kufunguliwa. Wale ambao walikuwa wameshindwa kuenda mbele, maisha yao yanaenda kufunguliwa na wataenda mbele katika jina la Yesu. Waliofungwa na magonjwa, waliofungwa na shida mbalimbali, ni siku njema ambayo tunasema nchi yetu inaenda kufunguliwa. Haijalishi tumefungwa na magonjwa, tumefungwa na mambo mengi ambayo tunajaribu kujitatua tutoke huko, tunashindwa, lakini sauti ya Mungu inasema wafungue. Akafunguliwa, na neno la Mungu linasema punda alipofunguliwa akatoka katika utumwa wa kufungwa, alielekezwa kwa Yesu, na alipofika Yesu alipanda juu yake na akaanza kutembea. Sasa nikuambie, kubali Yesu maishani mwako siku ya leo, na hapo utaona Yesu akiwa ndani yako, watu wakikuheshimu. Punda aliheshimiwa, akawekewa mavazi chini, akakanyanga pamoja na matawi na mitende, kwa ajili Yesu alikuwa juu yake. Na hata wewe ukikubali Yesu awe juu yako, utakanyanga pahali ambapo huwa unakubaliwa. Walikubali Yesu atembee juu yao ya mavazi yao, juu ya mitende, na wakasangilia. Andi jiji lote likatangaza, huyu ni nani ambaye anasangiliwa? Na watu wakatoa sauti wakasema, huyu ni Yesu nabii ambaye anatambulikana. Na ndivyo maana nakuambia wewe, ukikubali Yesu, yale yote yamekushinda, utaona ukiyasinda na ukikanyanga yakiwa chini yako na ukishangilia. Katika jina la Yesu ubarikiwe na upanuliwe mipaka, na jina la Yesu litatukuka. Nasema amen.